Mengine ya kujenga uchumi, na sisi tumekuja tukiwa tunahitaji tuone huu mradi kwa macho yetu. Tumeambiwa kuna tenki limejengwa. Sasa tumeliona tenki lenyewe. Hili ndio la zamani hili, lakini hili ndilo lipya ambalo lina urefu wa mita 12, si ndio? Na ujazo wa lita 50,000 na pampu ambayo ina uwezo wa kulijaza kwa saa moja. Lakini mabomba yametandazwa sehemu mbalimbali na yamewekewa alama njia zake, urefu wa kilomita 6, si ndio?
Kilomita 6 pointi zake.
Na pointi zake.
Yes.
Na nyinyi ndio mnahangaika na ulinzi
Ndio.
wa miundombinu hii kuhakikisha kwamba maji yana.
Fika.
Lakini vile vile mmeambiwa kuna vituo 17 na kila kituo ambacho kwa maneno mengine kinakuwa na kamati ya maji, si ndio?
Ndio.
Kimechanga jumla ya shilingi 250,000 na ziko benki. Lakini vile vile katika matumizi ya maji kuna ada ndogo, si ndio?
Ndio.
Ambayo wanakijiji wanalipa.
Ndio.
Labda ni shilingi ngapi kwa ndoo?
Ndoo 4, ndoo 4 shilingi.
Kwanza tulikuwa tunapata tabu ya maji, lakini sasa hivi mradi wetu wa sasa hivi tunapata maji safi tu masaa yote, hatusumbuki. Shukuru sana mwenyekiti mkuu wa wilaya na wenyekiti wetu hapa Mandela na mtendaji wetu pia kafanya changamoto ili tunapata maji safi masaa yote.
Upande wa wananchi waliposhiriki katika mradi wa maji, wamechimba mitaro pamoja na kutandaza bomba kwenye mitaro. Hicho wao ndio walichoshiriki katika mradi wa maji. Na pia hao walidi walikuja hapa kutuwezesha katika mradi wa maji. Tunawashukuru pia, na wilaya ya Kilosa pia tunaishukuru kwa kuwapokea hawa wafadhili kutoka nchi za wenzetu. Kwa hiyo natoa shukrani sana kwa kutuwezesha sisi mradi wa maji Mandela. Tulikuwa na ukata wa maji, lakini sasa hivi maji yanapatikana masaa 24 Mandela. Hayana shida, hamna shida ya maji tena Mandela.